Msaada wallahi, sikufichi, korona ni mbaya sana, ibakie huko huko wazungu. Pako wa mama washazoea kutafuta maisha, kwenda mipaka wa Tanzania, kwenda wapi kutafuta maisha, kinaona kama wakifunga mipaka wallahi tutateketea sana. Wateja kweli kumashuka wananunua, mambo hayajabadilika, mashuka wananunua tena kwa sana, lakini kuna wengine kwa naenda nje. Sasa hivi tunaona kama itapita wapi kwa gisi mipaka inafungwa.
Wapenzi wa ASOV TV, tunawasalimu sana na tunawapenda sana sana. Mko na Nancy Amanda. Leo niko na mama hapa ambaye anafuma shuka. Anafuma shuka kwa sababu ya, najua mnaelewa ni kwa nini anafuma shuka, ndo kazi zake za kila siku, ili mradi aweze kuishi na familia yake. Mama, kabla ya kuanza interview yetu, unaweza kuwasalimu wapenzi wa ASOV TV.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana kututembelea tena, nashukuru sana kabisa, nashukuru sana na mzidi kila siku tuoji maswali si wananchi.
Mama, kwenye hizi kazi zako za kufuma shuka huwa unachukua muda wa kiasi gani ili ufume shuka nzima mpaka ishe?
Mimi nafuma shuka, nikiamua kumaliza shuka naweza kufuma muda wa hata inga mbili, shuka inaishi.
Shuka ambayo iko bei sana inauzwa bei gani, na shuka ambayo iko bei sana ni mchoro wa aina gani na unaitwaje?
Na shuka tu zote zile ni nzuri, hata popobawa ni nzuri na ndio inavuma sana. Inauzwa 18,000 ukifuma vizuri.
Kuna wakati mnafuma shuka mnaziuza nje ya nchi ya Burundi au mkifuma mnauza tu hapa hapa Burundi?
Tunauza hapa hapa Burundi.
Ukitizama mipaka imefungwa kwa sababu ya hii coronavirus, na kuna nchi ambazo saa hizi wamefungwa ndani, hawafanyi kazi, hawatoki nje, hawatembei, wamekaa tu manyumbani kwao. Wewe unaweza kuwaambia nini?
Nakwambia ni hatari, naona hii corona, eba corona ni mbaya sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona hii corona inatoka na kuku wazungu. Corona inaua na inatesa sana. Corona tunaomba msaada, wallahi sikufichi. Corona ni mbaya sana, ibakie huko huko wazungu. Na wazidi kujikinga sana na mipaka, tunaomba Mungu na hiyo mipaka wazidi kufunga mipaka. Eba tunaona kama corona wakiingia humu Burundi tunateketea. Ila kitu tunashukuru sana rais wetu azidi kuomba sana sana sana, aombe sana kabisa maombi kwa corona siingia hapa Burundi. Wallahi tunamshukuru sana rais wetu, azidi kutuombea maombi sana kwa corona virusi visiingie humu.
Unahisi ni kwa sababu rais wetu anaomba sana ndio maana corona haijaingia Burundi?
Bana, anazidi kuomba sana, maombi yake mengi sana sana, maombi yake sana azidi kuomba, na sisi wa mama wa Kiislamu tuombe sana, na makanisa yaombe sana kabisa kuhusu corona ibakilie huko huko wazungu kabisa.
Unahisi ikitokea na sisi tukaingiliwa na corona, alafu wakafunga masoko kama walivyofunga nchi zingine, na sisi tukafungiwa ndani kama wanavyofanya nchi zingine, wewe unahisi tutaishi vipi?
Wallahi tutaumia sana kwa gisi nchi yetu kwa Burundi, wallahi tutateseka. Pako wa mama washazoea kutafuta maisha, kwenda mipaka wa Tanzania, kwenda wapi kutafuta maisha, kinaona kama wakifunga mipaka wallahi tutateketea sana.
Kuna nchi ambazo kama nilivyosema, kuna nchi ambazo hawafanyi kazi tena, lakini unakuta wenda walikuwa na hizo pesa wakanunua store wakaweka ndani kwao. Hivi ambao walikuwa hawana pesa, au ikifikia watu ambao hawana pesa sasa kununua hizo chakula za kukaa nazo ndani, si watafia ndani na njaa?
Wallahi tunamuomba rais wetu akazane na kuomba, ikifikia huku wallahi tutateketea na njaa na tutakufa na njaa. Pako wengi sana hapa ni umaskini na wengi hawana kitu, hawajiwezi. Rais akazane sasa, tunamuomba Hiyo virusi isiingie humu. Atuombee sana kabisa. Juu tutateketea na njaa. Na mipaka kabisa, wakikazana wanafunga mipaka tutaumia.
Unahisi wewe kivyako akifungua mipaka sio corona itaingia?
Mimi naona kwa gisi wanapiga vita kwanza, wakazane kwanza, wasaidie kwanza, wafunge hata baada ya inga mbili, wallahi wafungue njia, tutaumia sana. Tutaumia kabisa.
Lakini ulituambia hii kazi yako ya kufuma mashuka, huwa shuka zako hauziuzi nje ya nchi ya Burundi, unauza hapa hapa Burundi. Wateja wanaendelea kununua mashuka kama ilivyokuwa mwanzo kweli, au mambo yamebadilika?
Wateja kweli kumashuka wananunua, mambo hayajabadilika, mashuka wananunua tena kwa sana, lakini tuna wengine kwa naenda nje. Sasa hivi tunaona kama atapita wapi kwa gisi mipaka inafungwa.
Unadhani faida ya kufunga mipaka kwa sasa ipo au hamna faida yoyote?
Wakifunga mipaka faida tunaomba sana. Wananchi tutateketea, tunaomba kabisa.
Kivyako ungeomba kufanyike nini?
Kivyangu mimi naomba kwanza Mungu atusaidie kweli, kwa maombi mengi atusaidie kabisa, wasifunge mipaka juu tutaumia sana wananchi. Ila na msaada na Mwenyezi Mungu atujalie, watusukumie msaada kama wengine gisi wanawasaidia.
Mimi nadhani wengine misaada wanapewa misaada kwa sababu corona imeshafika kwenye nchi yao. Lakini ukitizama sisi hakuna dalili zozote za corona kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nadhani kuhusu misaada inaweza ikawa ngumu kupewa msaada wakati sisi ugonjwa haujafikia. Mimi kitu ambacho naona ni kitu kizuri sana kifanyike, hata Waislamu wasali sana, Wakristu waombe sana. Ya, ni kumwomba tu Mungu kwa sababu mimi naona hamna ujanja wa mtu yoyote hapa, ni Mungu tu. Mungu ndo anasaidia mpaka leo. Sisi ni nchi nyingi tuko jirani, mfano Rwanda, Tanzania walipatikana wagonjwa wengi, lakini nchini Burundi hatujawahi kupata mgonjwa hata mmoja. Kwa ni Mungu tu. Yeah. Mama, ningependa nikushukuru sana, lakini kabla ya kumaliza hiki kipindi chetu, nitaka waambie kina mama au kina mama ambao hawataki kufanya kazi kama kina mama wengine. Hicho ndio kitu ambacho napenda kukiwaambia watu sana. Mimi ni mchapakazi. Napenda wanawake wachapakazi. Napenda wanawake tujitume, tufanye kazi kwa bidii. Wewe unaweza kuambia nini kina mama? Waambie kitu chochote kina mama ili waweze kujisongesha mbele kimaisha, wasilei mikono. Ningetaka utoe ushauri kwa kina mama.
Mimi nataka nitoe ushauri kwa kina mama, kwa bana, wamama wenye wako mjini na wenye wako nchi ya kama vile Bilimani, wallahi nawaombea wakazani wanacheza maashira hamwe, waombe mamikopo na wazidi kuchuuza na wazidi kuendelea masoko nini. Kweli Burundi yetu na vyakula ni vingi, hata franga ni ndogo, franga zimo zinatosha wanyavurugu. Waendelee kuchuuza sana kina mama, waache kulia mikono. Kuna kufuma shuka, kuna kwenda kumasoko, kuna kuchuza mabitika, kuna vitu gani mtu anashuka kuna huku. Ila tunashukuru sana wamama wa Kiislamu na wamama wa Kristo. Wale kanani hii mashira ni mengi sana. Wazidi kupesha mafaranga, wazidi kuchuuza. Tuendelee kusaidiana, mke na mume ni kusaidiana.
Wapenzi wa ASOV TV, tunawashukuru sana. Tunashukuru watu ambao wamechukua muda wenu na kukaa na kutazama kipindi chetu. Nilikuwa na mama hapa, ameongea mambo mengi, ameongea kuhusu coronavirus, ameongea kuhusu kina mama ambao hawataki kufanya kazi. Yeah, endeleeni kufuatilia vipindi vya ASOV TV, wapenzi watazamaji, msisahau ku like, share na comment. Pia msisahau kufanya subscribe. Asanteni sana, mlikuwa na Nancy Amanda.